Shalom.
Salamu watumishi wa Mungu.
Shalom.
Mimi ni mama ambaye ni mgeni mahali hapa.
Wewe ni mgeni?
Mimi ni mgeni kabisa, lakini nimefanyiwa miujiza ya ajabu ambaye nikihadisia mtashangaa.
Aha. Tunataka kushangaa, tunataka kushangaa.
Hata mtashangaa kabisa. Mimi Alhamisi nilikuja mahali hapa nikakuta Alhamisi, nikakuta kanisa limetoka.
Alhamisi ndio tumemaliza ibada.
Nimemaliza ibada, nikasema sirudi.
Aha. Ndio.
Nikaenda kwenye ofisi ya mtumishi nikamtafute.
Aha.
Nikafika huko ndani nikakuta hamna mtu yoyote. Nikakaa, nilienda hayupo, hamna mtu yoyote.
Ofisini ulienda hakuna mtumishi hayupo.
Nikaingia nikakaa. Nilipokaa nikakuta chupa ya mtumishi aliyonywea maji ya Kilimanjaro mezani.
Chupa ya Kilimanjaro mezani. Ehe.
Nikasema nitakula makombo ya mtumishi huyu namba.
Yeah!
Nikasema nitakula makombo ya mtumishi huyu namba 7, nami nitapokea uponyaji.
Sasa sikiliza, umewahi kuniona?
Hapana,
Kwa hiyo ulikuwa tu umekuja umekuta hatupo, ukaingia ofisini kule ukala makombo.
ndio
Unakula makombo ya mtu ambao hujui. Haya, hiyo imani ni safi jamani.
sijui wala simjui sura yake wala simjui yukoje.
Aha. Ha?
Nikasema nilivyo na mauvimbe kila mahali, nina maradhi yanayonisumbua, mimi sirudi. Nikasema, nikanyanyua. Usifikirie nilikuta hata maji mengi, nilikuta tone moja tu. Hilo hilo tone nikalimeza, nikaanza kusema nimechukua upako wa mtumishi namba 7 na sitatoka kama nilivyoingia.
Oh. Oh. Oh.
Nikaenda nikisema hivyo hivyo, nikisema hivyo hivyo. Nikafika nyumbani nikawa nimeshasahau kusema vile, nikaendelea na mambo mengine. Ndugu yangu, nilichokiona mimi kwanza ni mgumu sana kunionyesha eti miujiza, unionyeshe vijidudedude, nasema huyu anadanganya tena anafanya miujiza. Mimi sio rahisi sana unionyeshe vitu niamini.
Ndio.
Lakini niwaambieni, mimi sijaombewa. Nimekaa hivi nasikia vipande kama vya kuni kuni kwenye mgongo wangu vinadondoka na nimevibeba.
Aha.
Namshukuru Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja kwanza kabla hujapiga makofi. Ngoja arudie hapo. Huyu anasema eti alikuja Alhamisi kakuta prayer line imeisha. Labda tulitoka tukaacha ofisi wazi pale. Akaingia humo ndani, ulikaa?
Ndiyo nilikaa kwenye kochi kama nikakaa mwenyewe nikasema sitoki, nitakula haya makombo.
Ukaa huko mwenyewe ndani.
Nikala kweli, nimemuona Mungu nikiwaonyesha vitu vilivyonitoka.
Hebu ngoja mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo ukaenda nyumbani kwako.
Ndiyo nilienda nyumbani kwangu,
Ukaenda wakati unafanya shughuli zako
ndio nikaona vipande kama vya kunikuni vinanitoka kwenye mgongo wangu kimwili kabisa, na nimevibeba.
kiroho au kimwili. Kwa hiyo sio unasikia kitu inadondoka kama kimwili, yaani unaona kiroho, yaani ni kimwili kabisa hii hapa.
Yaani nilisikia vikidondoka ndani ya nguo yangu ya ndani, nikaanza kuhisi ni kitu gani.
Yaani unasikia kwenye nguo ya ndani
Yaani kwenye nguo ya ndani, yani ilidondoka kwa hapa hivi.
ikadondokea kwenye nguo ya ndani huku.
Hapa hivi ndo nilikuwa vinatoka vinadondokea ndani ya mwili wangu.
Ndani ya mwili, ndani ya nguo ya ndani.
Nguo ya ndani.
Kwa nini hujamuita? Sasa ingekuwa mimi ningemuita mtu mmoja athibitishe hii kitu.
Mamangu alikuwepo, nikamuita mamangu.
Ukamuita mama, ukamwambiaje?
Mama, angalia, nimeiba upako wa mtumishi namba 7.
Ehe.
Naona miujiza ya ajabu.
Ukamwambia mama hebu cheki.
Nikamwambia nimeingia ofisini nikaiba upako.
Ehe.
Kwa hiyo nikamwona Mungu akiniponya mwenyewe. Jamani, Mungu atukuzwe.
Sasa hizo vitu, kwa hiyo ulipitisha mkono ukavitoa kwenye nguo ya ndani.
Ndiyo nilivitoa mimi, nilivitoa ambavyo ndio hivi hapa.
This is too much power, too much deliverance, too much healing. God is here.
Eti angalia mapepo ambayo shetani anakuwekea. Weka hapo.
My God.
Unajua ni ajabu eh? Sasa mtu anainama tu amekaa anasikia vitu vinapukutika mwilini na amevaa tu hivi hivi ulivyo. Hauko msituni, uko hapo nje kwako labda unafua.
Ajui Kiswahili yuko pale, anaweza akawa.
Mama njoo, njoo. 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 Lugha yenu inaitwaje?
Lugha kwa kilugha kichemu.
Anakuja yule pale.
Ah, maana nimesema hujui Kiswahili.
Kwa hiyo nikamwambia mamangu, hebu angalie. Akachukua akaendelea na yeye kuvitoa, akasema kweli nimeviona na mimi nataka niende huko kwenye hilo kanisa.
Kwa hiyo naye mama yako,
Ndio akaja leo.
kwa hiyo mama yako akapitisha hivi.
Nikamwambia mama, usiogope, mimi sijavaa nguo chafu, hebu angalia kwamba ni kitu gani.
Na huyu naapa kupata pia akili yake anaposema sia mimi huwezi kunifanyia mazinga umbwe, mtu wa imani. Kwa hiyo anaposema ni ukweli. Kwa sababu anasema mimi naonaga tu miujiza, hainisumbui. Lakini hili sijakutana na muombaji, sijaombewa, nimeenda kwenye ofisi ya muombaji tu. Maajabu yanatoka mwilini, vitu vinatoka mwilini. Njoo mama wangu mzuri. Njoo huku. Huku.
This is miracle.
Kuni kabisa vipande vya ajabu ajabu vya vitu vya hajui Kiswahili.
Kidogo.
Bibi, nini kilitokea siku ile usiku?
Ilitokea mtoto akaniita, akaniambia, mama, hebu angalia vitu vimetoka kwenye nguo yangu. Akaniambia, hebu pitisha mkono uangalie, hii nguo yangu ni chafu. Nikamwambia hapana. Akaniambia, unaonaje? Mimi nimemwambia nimeona ni 50-50.
Vijiti vijiti.
50-50, vijiti vijiti.
Vijiti vijiti. Ndio hivyo hivyo viti viti.
Basi nikamwambia hiyo fisha tuangalie kesho.
Oh, hiyo picha tutaangalia kesho.
Tuangalie kesho kwa sababu saa hii ni usiku.
Ni usiku.
Ni usiku sioni. Basi ndio akasema atalete viangaliwe, viombewe.
Oh. Mtoto wako amekuwa huru, hakuna namna tena.
Jesus.
Kwa hiyo mtumishi wa Bwana ndio ikawa hivyo.
Mimi kweli sio rahisi unionyeshe tu au mimi nishaenda nikampeleka dada mmoja alikuwa anaumwa na mguu.
Ndio.
Akaenda pale chama, ule baba huwa anatoaga vitu kama hivi. Nikamwambia wewe dada, unaamini kitu gani hicho? Unaona hakika kwamba umetolewa msumari? Akasema mimi nimetolewa msumari. Mimi rohoni kabisa siamini. Mimi siamini kabisa mimi hapa.
Yeah.
Naona kama vile ananigeuza macho alafu ananionyeshea. Kwa kweli jamani dada au kaka mama, mimi sijaombewa, mimi nimekunywa tu maji tone moja la kwenye chupa ya Kilimanjaro niikuta ofisini. Nimemuona Mungu wa nabii.
Mpe Yesu tukufu. Haleluya. Haleluya.
Power.
Hii hapa baba, hii hapa, hii hapa. Na vingine amevitupa huko, vimedondoka. Hivi vitu vinaotaje kwenye mwili kabisa. Yaani wewe sasa unashangaa mwana kudondoka kwenye mwili. Tena unashangaa tu vitu vinapukutika kwenye mwili wako. Sasa unashangaa. Oh. Mungu amekuweka huru, utaendelea kuwa huru zaidi katika jina la Yesu.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na napenda kumshukuru Mungu maana nimemwona Mungu wa mahali hapa kabisa.
Umeona Mungu wa mahali hapa. Ehe.
Yaani nashindwa hata niongee nini kwa sababu ni mamangu ameteseka.
Oh jamani.
Ameteseka karibia miaka miwili hivi. Alikuwa mamangu na mdogo wangu. Mamangu amelala, alikuwa anaumwa, hatuelewi anaumwa nini, amelala hawezi kuamka. Yaani ni pale anabadilishwa kila kitu. Anapelekwa chooni, anarudishwa, anavalishwa nguo, anaogeshwa kila kitu. Tumehangaika, tumezunguka, tumeenda makanisani. Kanisa lote tulikuwa kule, ikabidi mimi nilikuwa nakaa kwa mama mkubwa wangu kule Dar. Tukazunguka makanisa yote Dar, yote mnayoyasikia, yote tumeenda.
Yale makubwa makubwa.
Yote makubwa kwa mchungaji Gwajima, Mwingira, kila mchungaji tumeenda. Hakuna kilicho, kila mchungaji
Nini ilikuwa inahangaisha mpaka kwa wale wa matai wa huko?
ya
Unajua mtu mkubwa anaitwa tai. Sasa wanahangaika mpaka wanaenda kwa tai, wanatoka kwa mpaka kwa wale matai wakubwa wakubwa wa Yesu.
kwa sababu mamangu alikuwa anateseka kiasi kwamba tunakosa amani. Mimi nilikuwa shule ninasoma lakini ninashindwa hata kusoma kwa sababu ya mamangu.
Yeah.
Ikabidi sasa tukamzunguka kwenye makanisa. Tulivyozunguka kwa makanisa, kama kanisa tuambiaje, inabidi mamako kwanza hasimame, yani haokoke. Asipookoka hamna chochote kitakachoendelea.
Ndio.
Na mamangu ndo ameshikilia dini ya Katoliki, huwezi kumwambia chochote.
Damu damu.
Ikafika hatua mamangu ikabidi aende kwa waganga kienyeji.
Yeah.
Amezunguka kwa waganga kienyeji, kitu ambacho kilikuwa kinaniuma.
Angalia sasa, unaenda kwa watumishi unasema hii ya utumishi ikae pembeni. Nianze kwa waganga tena. Aha.
Ikabidi aende kwa waganga kienyeji. Ameenda kwa waganga kienyeji, sijui kutoka anawaita waganga kutoka sijui Kigoma, wanakuja pale nyumbani, wanaweka kambi pale nyumbani, wanamtibu, sijui wanakwambia ndugu yako sijui fulani ndo anakuloga, sijui ndugu yako ndo anakuchezea. Yaani ikabidi yani tukawa hatuelewi chochote. Kila anayemleta anasema hiki, kila anayemleta anasema hiki. Basi na kuna dadangu mmoja anafanya kazi kwa mama mkubwa wangu, ni Mchaga, akawa ananiambiaje, akasema we Alice, simama kwa ajili ya mamako.
Aha.
Mshikilie Mungu, mtafute Mungu kwa namna yoyote ile. Mimi naamini mmoja akisimama kwenye familia kila kitu kinawezekana.
Okay, kilichotokea?
Basi ndo nikaa nimesimama, nikaamua kusimama. Ndo kwanza nilianzia Dar. Ikaja vita ikainuka, nimesimama huko Dar, naenda kanisani kila siku. Ikaja vita ikainuka, mama mkubwa wangu hakanifukuza. Yaani bila sababu yoyote akanifukuza, kana anafukuza. Yaani hakaniambia maneno kweli Mungu alikuwa na kusudi na mimi. Nimekuja hapa nilikuwa sifahamu mahali hapa. Mchungaji sijai kumuona. Nabii namba 7 sijai kumsikia. Na ni kitu ambacho mimi nilikuwa napenda unabii. Hata nikiwa shule watu wanatoa kabisa hela kwa ajili ya unabii.
Aha.
Ila mimi kwa kweli nilikuwa nashindwa hata kutoa hela kwa sababu nabii anakuambia mpaka kuniona sijui kwa matatizo ya familia sijui nini, mpaka uwe na kidogo cha kunipatia. Lakini nimefika mahali hapa sijatoa hata shilingi 5 na nimemwona Mungu wa mahali hapa.
Yeah.
Basi kwa hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Nakumbuka nabii alinena pale, alikuwa anatabiri. Nika nafikiria nabii aweze kunigusa, yani aweze kunitabiria na mimi kuhusu familia yangu. Mpaka machozi yakawa yanatoka. Baadaye nabii akawa ameniona, akaniita, akaanza kunieleza. Na kila kitu kilichokuwa ananieleza akawa ananiambia mpaka nikashangaa, sasa nabii amejuaje nyumbani? Akawa ananiambia watu wote wa nyumbani na wote wananiambia nafahamu, kila sehemu naifahamu.
Oh.
Nilipotoka hapo nikawa nimemwambia mamangu, nikamweleza wale watu, tena ni watu wake wa karibu, nikamwambia watu hawa hivi ndio watu ambao sio wazuri kwako.
Ndio.
Nikamweleza mamangu akakataa kabisa, akaniambiaje, wewe umekulia huku, unakujua huku kabisa vizuri, huku Bukoba unapajua vizuri, hao watu unawajua vizuri.
Wewe ni mtu wa Bukoba?
Ndio.
Okay.
Hao watu unawajua vizuri, alafu inakuwaje unaniambia hivyo? Mimi siwezi kukuamini hata kidogo. Basi kesho yake asubuhi mama alikuwa hawezi kuamka. Tunasema ukweli, mama alikuwa hawezi kuamka kabisa. Lakini kesho yake asubuhi mama ameamka, amefanya usafi,
Yeah! Hey, mama ba amkagi.
amefanya kabisa, alikuwa hawezi kuamka.
Kaamka hivi, hivi kabisa.
Kaamka, kazunguka, kasalimia majirani.
Mbele tukufu na nguvu, haleluya. Mungu wa mahali hapa, unajua. Mungu wa mahali hapa.
Alikuwa amelala, alikuwa hawezi fanya kitu chochote. Yaani alikuwa ameshajichoka. Ukimpigia simu inabaki tu unalia, maana hata kuongea na simu hawezi.
Lakini akaamka baada ya kumpa ule unabii wake wa hapa, kaamka kesho yake.
Kaamka, akafanya kazi, kasalimia ndugu,
Hivi unajua ni ajabu hiyo? Kaamka.
kaamka.
Katembea kwa watu hivi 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 hivi, akaenda hivi, akaenda hivi hivi. Hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Hivi. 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 Yaani anaamka anatembea kwa watu.
Kabisa.
Sasa imagine mtu amelala siku kadhaa, labda miaka au miezi, mwaka mmoja na nusu mtu yuko kitandani.
Mwaka mmoja na nusu.
Lakini unabii tu. Unajua unabii wa shabaha unalenga kitu, kwa hiyo anasikia kitu, kwa hiyo inafunguka. Kwa hiyo shangaa tu mtu ameamka mwenyewe anaanza kutembea. Leo utatembea kibiashara, kimaisha, kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Aha.
Kitu kilichonishangaza sasa, kuna mtu mmoja baba alimwongea siku ile, akaniambia mtu fulani. Sasa yule tunamuita bibi, ni bibi yetu. Basi siku hiyo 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 kesho yake Jumatatu, siku hiyo ndipo nani mamangu alivyoweza kutembea, kufanya kazi, kufanyaje.
Yeah.
Bibi yangu ya hajai kukanyaga nyumbani toka mamangu anaumwa. Hajai kukanyaga zaidi, walikuwa wanasema watoto hawaji huku, sijui haji kumsaidia mamao, sijui nini. Akawa anaongea kweli maneno mengi.
Alikuwa anamkalia mwenzake.
Ndio. Basi kesho yake siku ya Jumatatu Alikuja nyumbani asubuhi, akawa amebeba miogo, anakuja kumwangalia mamangu.
Maana si ameamka? Na unajua akiamka anajua ameamka, sasa ameniponyoka, ngoja tu nitafute ukaribu mwingine tena. Lakini kama unaonaga ndugu mwingine akisikia una shida ndio akanyaga. Ukishatoka ndio anakuja. Yaani alikuwa anakushikilia sasa unapoponyoka. Sema ngoja nianze hatua mpya.
Hapo hapo kwa hiyo kulikuwa na mdogo wangu pia alikuwa anaumwa, na yeye alikuwa anaumwa hivyo, yani alikuwa anakaribia kumaliza form 6, wakawa yani ikatokea tujue ni tatizo ni lipi lilotokea, akawa yani kama mtu ambaye yani amechanganyikiwa, hawezi kuingia darasani kusoma, yani bila kumwombea hawezi kufanya kitu chochote.
Oh.
Hivyo hivyo akufanikiwa kufanya mtihani akawa amefeli, na hivyo hivyo yani alikuwa ana uwezo wa asubuhi anaamka, anaoga, anajilemba. Yaani yeye hataki kuchafuka, yani muda wote yeye ni kujilemba.
Safi sana.
Muda wote. Karibia miaka miwili yote hivyo. Anajilemba, hataki kuchafuka. Anakariri namba za simu.
Za watu tu.
Na bora tu ingekuwa na kariri za watoto wa kike, ni za wavulana na yeye ni msichana. Anakariri zaidi ya 1000, anaweza kukutajia hapo zote.
Kompyuta.
Alikuwa yani tumehangaika hivi. Kwa hiyo mamangu ndio hivyo, alipokuwa anahangaika na ugonjwa wake, hapo pale anahangaika na mdogo wangu. Anatafuta nani aliyesababisha hiyo, yani hatukuelewa.
Ojo.
Tukaenda Muhimbili kila mtu kule Muhimbili ndo kabisa hamna kinachoendelea zaidi, wanamfunga tu mikono, wanasema huyu amechanganyikiwa, anaweka huko. Lakini kutoka ile Jumapili nilivyoombewa na baba, yani mdogo wangu naye amepona, amekuwa vizuri.
Oh. You are so fake.
Ameweza kunipatia ujauzito.
Unasemaje?
Nilifika mahali hapa na mtumishi alipoweza kuniombea na kunitolea unabii. Kwa leo nimesimama kushuhudia kwamba Bwana amefanya.
Nilikwambia gaje kwani?
Uliniambia kwamba nitapata mtoto.
Oh, ulikuwa unahitaji mtoto?
Ndio. Ndio.
Ulikuja ulikuwa unahitaji mtoto?
Ndio, nimekaa kwa muda wa miezi kama zaidi ya 12. No, mwezi mwaka mmoja na kama miezi 5.
10. Aha.
Yes.
Mwaka na nusu tu ukawa unahangaika unataka mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo sasa
Kwa sasa hivi mambo ni safi kabisa, namshukuru Mungu.
Miracle president. Miracle president.
mume wako yuko wapi?
Mume wangu amesafiri kikazi. Ndio, lakini ameshahamia Arusha tayari.
Ameshahamia Arusha.
Ndio.
Na ilikuwa pia nakuombea kwa ajili ya uhamisho.
Ndio. Kwa ndio.
Imeshakubalika kutoka Mwanza tu Arusha. Kwa hiyo sasa mko naye Arusha.
Yes. Ndio.
Basi tayari. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuniambia kuna rafiki yake amewahi kuja naye amekata tamaa. Mpaka yule rafiki yake akamwambia yuko wapi? Yuko wapi? Njoo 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 njoo. Unajua mimi nakutanaga na vitu sasa mimi usema hujui. Kwa hiyo ukinigusia mtu na kutoa jicho moja. Wewe hujui watu natoka nao wapi? Unakumbuka?
Ndiyo, nakumbuka.
Nilikuwa naambia mbona wewe tayari jamani una ujauzito alafu unalialia. Alafu na wewe ukamwambiaje?
Ndio, nabii alimwambia mbona wewe tayari unalialia? Mimi nikamwambia tu relax, amini neno la nabii.
Sasa tayari sasa eh?
Ndio tayari namshukuru Mungu sana. Ndio.
Haya na jamaa ametoka kule kanda ya ziwa.
Ndio ameshatoka Mwanza na yuko Arusha.
Haya, nendeni mkakae.
Yeah,
Power. Ushuhuda. Njoo.
Shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashuhudia, nakumbuka wiki ile baba alituombea, akasema wiki hii mtaenda kupata raha.
Ndio. Ndio, yeah.
Ya, nakumbuka siku moja nilitoa ushuhuda, kuna kiwanja changu nilikuwa nimenunua, lakini ikawa imebakia 100,000 tu kulipia tokea 2015
Ndio, ndio. Ai.
mpaka tuseme ni tarehe ngapi ndio nimemalizia. Wiki ile uliosema tutaenda kupata raha.
Ndio.
Yule mama Jesse aliniambia twende nisindikize nikaangalie nyumba yangu, maana ameshajenga imeshafika kwenye lenta.
Ai, mama.
Nikamwambia niko free, acha nimsindikize nimpeleke kule. Basi kufika kule nikasema huyu mzee bado mimi ananidai 100,000 na mimi leo na 100,000, acha nimpe hela yake.
Ndio. Nimpe. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimemalizia. Kwa hiyo kiwanja changu kiko tayari.
Ndio hii sasa kiwanja.
Ndio.
Haleluya.
Maanake baba hapa lazima tutoe nani ushuhuda na una ushahidi, sio maneno tu.
Lazima na hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa inashikiliwa shikiliwa na adui, ikabidi akachomoe sasa moja kwa moja kiwanja chake.
Amina.
Haleluya.
Alafu ukiangalia sio kwamba nilikuwa nakosa hiyo 100,000.
Vifungo tu hivi.
Yaani basi tu ni ndio hivyo ilivyokuwa.
Ni kweli?
Anyway, lakini imeshakuwa.
Oh. Mpe Yesu utukufu. Na utaenda kumiliki kiwanja kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa kingine baada ya kumalizia kumpa yule mzee shilingi 100,000, akaniambia wewe mtani wangu, unajua yule ni Masai. Akaniambia wewe unajua ni mtani wangu, kuna kiwanja kingine kiko hapo, unaonaje hata hicho nikikupatia wewe? Nikamwambia sawa, nipe tu, japo mimi sina hela leo, lakini nipe. Kwa hiyo amenipa kile pia, anasubiri siku na hela nitampelekea.
Pata raha kwa Bwana. Yes.
Umepewa kiwanja kingine hapa hapo bure.
Ndio. Hapo hapo bure.
Yaani naambia tu chukua utanipa. Wangapi hawana viwanja? Wangapi hawana viwanja? Na achilia upako kwenda kupata kiwanja kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea
Yaani mtu ana kiwanja anaambia wewe kwa sababu nakuona sio mtu wa kawaida, wewe chukua tu hapa alafu utajua huko mbele utafanya fanya mambo ya kazi.
Mkubwa zaidi kuhusu Sandvik, alikuwa ameenda tena kwa check up South Africa kwa sababu alikuwa bado ana vidonda kwenye koo.
Yeah. Amen. Ndio.
Siku hiyo baba nikakupigia simu nikamwambia Sandvik naomba umuombee, anakwenda tena kwa check up.
Aha.
Kwa hiyo wewe ukaniambia asiwe na wasiwasi, yuko vizuri na atapimwa na majibu yatakuwa mazuri.
Ndio.
Nikamwambia lakini yeye mwenyewe ana hofu sana.
Aha.
Ukaniambia mwambie aondoe hiyo hofu yake.
Ndio.
Basi kwa hiyo alikwenda South Africa akapimwa. Sasa wale madaktari walipomtizama wakasema hapana, huyu tunatakiwa tumfanyie PET scan.
Aha.
Na hii PET scan inachukua muda wa lisaa lizima, unakaa kwenye mashine.
Lisa unakaa tu hapo.
Lisaa lizima unakaa kwenye mashine.
Aha.
Unakuwa umefungwa mikono nini, yani huwezi kujisogeza kabisa.
Aha.
Sasa yeye alikuwa na hofu sana mpaka yani hakuwa anaweza kukaa kwenye kile kipimo.
Yeah.
Ikabidi wamchome sindano ya usingizi ndio wakamweka kwenye ile mashine.
Aha. Aha.
Kwa muda wa lisaa moja wakamtoa.
Aha.
Then baada ya siku moja wakamwambia uje uchukue majibu.
Aha.
Bado still akawa na wasiwasi. Lakini baba ukaniambia mwambie asiwe na wasiwasi.
Yeye alikuwa na wasiwasi kwamba ataambiwa ugonjwa fulani mkubwa, yeah.
Majibu yake yatakuwa clear. Basi siku hiyo siku hiyo ndio kesho yake akapewa majibu, akaambiwa tumeona picha iko clear, lakini kuna kama kidoti fulani hivi, lakini hatujajua hasa ni nini, lakini hakuna tatizo lolote.
Aha. Hakuna tatizo lolote.
Hakuna tatizo lolote.
Yeah.
Basi sasa wale madaktari wakamwambia itabidi tukupeleke kwa madaktari wengine wakucheki tujue hiyo doti ni kitu gani.
Hiyo kidonda fulani. Aha.
Basi alipokwenda wale madaktari wakawa wanashauriana. Kuna mmoja akasema itabidi afanyie operation, yani akanguliwe tena alafu aanze kurecover upya.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hiyo tena ikawa inampa hofu sana.
Oh.
Nikampigia simu baba, nikamwambia ameambiwa kwamba atakwanguliwa tena vile vidonda afanyie operation.
Aha.
Wewe ukaniambia hakuna operation, atapewa dawa atarudi.
Ndio.
Basi siku hiyo ya Ijumaa niko hapa kwenye ibada kwenye saa kama saa moja kasoro, akawa amenipigia simu akasema, Zainab, sasa hivi nimepata majibu kutoka kwa madaktari.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Waliitana madaktari karibu watatu wanne.
Aha.
Basi decision ya mwisho madaktari wakatoa uamuzi, wakasema bwana Sandvik, wewe huna shida yoyote, hakuna shida, sisi tunakupa dawa unaenda kutumia.
Hakuna shida. Mpe Bwana sasa. Haleluya.
kwa jina la Yesu.
Shetani na visu vyake huko huko.
Tupwa kabisa.
Kwa hiyo amerudi yuko vizuri na anatumia dawa, na zile dawa tunaona anaanza kurecover kidogo kidogo.
Okay. Sawa.
Ndio
Maana alikuwa anataka nani?
wamkongue tena, wafanyie operation tena upya.
Oh. Unajua neno la kinabii kitamka wewe shika tu. Hata kama uko hapo hospitali unakaa hivi. Kwani neno linasemaje? Basi. Hiyo inakuwa ni ulinzi, haitaruhusu. Yaani hakuna kitu inaweza kupita neno la Mungu hata siku moja. Amen.
Amen.
Kwa hiyo jamani, napenda kuwashauri watu wote, hizi stories zingine za ajabu ajabu acheni. Nyie mshikilieni Mungu.
Huyu hapa mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu nimejifungua salama.
Oh. Usilie, msaidie mtoto. Jamani njoo. Oh, oh.
Oh, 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 oh.
Umeenda kupigwa kule, umekimbia kwa baba ukaenda kupata kichapo. Oh, yatosha sasa.
Kweli nimepitia mapito magumu sana nikiwa na mimba mpaka nimejifungua, lakini namshukuru Mungu mtoto wangu ni mzima na mimi pia ni mzima.
Jamani, sijali. Ni kweli. Unajua, acha kukimbia kimbia, mwambie jamani, acha kukimbia kimbia basi na wewe.
Kimbia kimbia basi na wewe.
Huyu tulianza naye, huyu nilianza naye ndio alikuwa mtu ambaye alikuwa anatuimbishia, yani mara kwanza ukanyanga na mtoni huyu. Sasa amekuja kuna kijana mmoja akamdanganya huku njiani. Pia nakupenda, sijui mimi ni zaidi ya malaika Gabriel. Na akaona hii ya namba 7 ikae kwanza, ngoja. Sasa ameenda ndio hii hapa. Kijana yuko wapi?
Yuko nyumbani kwao.
Yuko nyumbani kwao? Na wewe?
Nakaa kwa dada yake.
Kwa dada yake. Kwa nini ukae kwa dada yake? Anamsumbua. Ameshaona wewe nani pita hivi. Na mama naye alikasirika, kwa hiyo yeye akabaki mwenyewe. Kwa hiyo anaposema ni Mungu tu. Kwa sababu mama yake alikasirika, akamwambia kai kwangu sikanyage. Kijana naye baada ya mimba, mimi bado sina mpango wa kuoa sasa hivi. Kwa hiyo sasa unabaki wewe mwenyewe tunatembea. Jamani. Mtoto anaitwa nani?
Everlight.
Oh. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto. Naomba neema yako umtunze, umlinde, umlishe katika jina la Yesu. Shetani asimuonee na milango yote na asifunga za adui kupita kumnyanyasa mtoto. Nafunga kabisa. Nafungua milango ya malaika kumhudumia. Asante Yesu. Barikiwe sana.
Lakini baba, siku ile ile ya kwa agano la urithi nikawa nimeshika fruto chupa ndogo.
Oh. Ndio.
Huku ndani nasikia kanunue fruto chupa kubwa. Nitaambiwa mwage kanisani utabaki na nini? Na mdogo wako anahitaji fruto. Sikupingana na ile sauti, nilitoka tu nikaenda dukani nikanunua, nilipokuja nikampa ile fruto ndogo. Baada ya hapo nikawa namwambia kunywa, kunywa, baada umeshaomba. Nikamwambia kunywa. Baada ya kunywa, tangu aje hapo hujawahi kumtolea unabii, lakini ulimtolea unabii siku hiyo.
Siku ile nikamtolea unabii.
Nikamwambia wewe ulikuwa huko sio mrisi wa Mungu. Ndio maana umeunganishwa kwenye ule urithi. Ndio maana baba amekuona.
Sawa. Mama, ulienda unaishi Moshi?
Umeona?
Huyu mama nilimtolea nakumbuka pale. Yes, hapo. Okay, nimesha kumkumbuka.
Ndio, nilikwenda siku ya Alhamisi kupima. Nilipofika pale nilipima kwanza mwezi wa 6. Nilipopima mwezi wa 6 hawakuwa kunipa majibu. Nikaugua mguu, ikatokea kidonda ikawa inachanua kama kensa. Wakanipima wakaniambia nina sukari. Wakanilaza wodini. Waliponilaza wodini nilala wiki moja.
Yes.
Nilipolala pale wakawa wananichoma sindano za sukari. Kuja kupima wakaniambia pressure iko juu. Basi wakawa wananichoma sindano, wananiambia nunua madawa. Madawa ni ya ghali sana. Siku hiyo nilipofika hivi nikaandikiwa dawa 100,000. Basi nikawa nilipokwenda kule kwenda kupima CD4.
Juzi ulipoenda? Sidi?
Kwanza ile mwezi wa 6 tulipima ile ya chupa mbili. Unapima virusi CD4 alafu unapima na kuangalia wingi wa virusi. Nilipopima pale mimi ndo nikaja nikaugua, sikuenda kuchukua majibu. Sasa kila nikienda wanipi majibu. Sasa juzi ile nilipoenda nikakutana na rafiki yangu ni nesi. Akaniambia mbona CD4 zako wewe upimi? Nikamwambia nimekuja kupima leo. Akaniambia sio leo unapima. Nikamwambia ni leo mwezi wa 6. Akaniambia wewe unatakiwa upime mwezi wa 4 na mwezi wa 10. Basi akaangalia kwenye faili langu. Alipoangalia kwenye faili langu akaniambia virusi vyako vimelala havionekani kwenye damu. Kwa hiyo lakini usiache dawa uendelee kutumia.
Vimelala wamewa.
Vimelala havionekani kwenye
Hivi hizo ni vitu gani vinaitwa hivyo kwanza? Yaani vile virusi ndio vimelala. Kwa hiyo havitembei tembei. Vimekufa, vipo tena katika jina la Yesu. Aisee, kuna lugha za ajabu. Umeshapona mamangu. Nenda relax.
Alafu baba ulinitabiria ukaniambia wewe ukanitajia miaka yangu, mwaka niliozaliwa na mwezi.
Mwezi.
Nikasema ni kweli nimezaliwa huo mwaka.
1 2.
Na nikawa najiuliza baba
Microphone testing. Yeah.
Yes. 1 2.
Anajuaje mimi nimezaliwa huo mwaka na
1 2. Yeah. Yes, yes. Yeah.
nikawa nashangaa sana, baba amenionaje? Lakini Mungu ni mwema. Ulivyoniambia nikasema hakika Mungu ameona taabu yangu. Kumbe kukesha kwangu madhabahuni hapa Mungu ameniandika mpaka jina langu liko mbinguni, na siku niliyozaliwa na mwezi, basi mimi Mungu ananijua. Nikaamini maneno yote uliokuwa unaniambia, unanitolea unabii. Maana nilikuwa namuuliza Mungu, unabii natolewa haujafika. Nilitolewa unabii kule kwa channel kwa nitarudi kwangu, nimerudi. Akaniambia huyo mwanaume atakuwa mjakazi wako. Ni kweli, maanake zamani nilivyorudi nikawa nakumbukia vile alivyokuwa ananitesa. Akinijibisha ubana na ananiambia eti kwani ulimnyang'anya yule mwanamke nguo? Ninasema amesahau nguo zangu nyingi, kabati mbili amempa huyo mwanamke. Basi nikawa namwambia, nikawa nanyamaza. Alafu akawa siku moja baba kweli alinirushia ngumi, nikapanga ngumi na nikamkata ngumi nne akaanguka chini.
Hiyo tutaongea baadaye. Amemlambua. Safi sana. Unajua mapepo, kuna mapepo mengine